Kama mnavyofahamu tu, serikali ilichukua mamlaka ya kuendesha machinjio hii kutoka kwa, ilivunja mkataba na alikuwa mbia anaitwa Niko, kampuni ya Niko ilivunja tarehe 27 mwezi wa 12, na kuanzia siku hiyo akatoa maelekezo Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi Luhaga Joelson Mpina akatoa maelekezo kwamba wizara itasimamia uendeshaji, na kuanzia siku hiyo tukaendelea na operation, hatukusimama. Baada ya zile tukaendelea na kazi na nikateuliwa kusimamia kwa muda, kwa sababu ni mchakato wa muda. Kwa hiyo nimeanza kufanya kazi tarehe 27, 27, 28 ndio nimeanza kusimamia machinjio. Tulivyoanza ni kweli kwamba uchinjaji ulikuwa kidogo sana. Wakati tunaanza wiki, siku za kwanza zile ilikuwa ng'ombe 40, 41, 50. Na baada ya sasa kuongea na wadau na kusikiza changamoto zao, idadi imepanda. Sasa hivi wastani kuna siku zinakwenda mpaka 120, kuna siku zinakuja mpaka 195, leo kwa 95. Kwa hiyo idadi ya mifugo ya uchinjaji imeongezeka. Kwa sababu pia tumeboresha, tumeweka vitendea kazi, kwa maana umeona pale wanapasua kwa msumeno. Sasa hivi tena wapasui kwa panga, lakini pia visu na vifaa vingine vya usafi tumeongeza na tunasimamia. Kulikuwa na changamoto ya wizi wa mifugo hapa, kwa biashara kulikuwa na nyama zao zinaibiwa. Tumeweka udhibiti, tumeweka wasimamizi na tumekuwa kali pia, daktari pia anasaidia sana, tumekuwa kali sana kiasi kwamba sasa hivi nyama inatoka, mtu anapata nyama lakini si mara moja moja sana. Tunataka saa 11 kama saa 11 kamili ng'ombe nyama zinaanza kutoka kwenda mabuchani. Na tumejitahidi at least saa 11 mpaka saa 12 magari yashaanza kutoka. Ikitokea mara moja tumechelewa kama leo ilichelewa kidogo kuanza kwa sababu ya usafiri, ndio unaona mpaka saa 1 nyama zinakuwa hapa. Tumejitahidi mapema kabisa. Kwa hiyo wadau tunaendelea kuwakaribisha waje kuchinja na sisi. Kumekuwa na changamoto ya bei kwamba bei ni kubwa. Lakini nipende tu kusema mimi pia ni kwa vile niko wizarani, niko Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Na kama mnavyojua serikali hii inasimamia sana kodi. Kwa bahati mbaya ni kwamba watu wengi wanaochinja nje ya mfumo huu hawalipi kodi ya serikali. Wanakwepa kodi, hasa kodi ya serikali kuu. Kwa sababu wanalipa hela ya halmashauri tu, lakini wanalipa hela ya serikali kuu. Sheria inamtaka mfanyabiashara anayechinja anunue ng'ombe kwenye mnada wa upili, au awe na leseni mbili, au na leseni ya kuchinja na leseni ya mifugo. Sasa bahati mbaya wengi wananunua mifugo wanakuja kuchinja moja kwa moja. Kwa hiyo wananyima serikali mapato. Kwa hiyo nitoe wito tu kwamba wafanye biashara wafuate utaratibu. Kuchinja nje ya mfumo unaweza kuwa unasema nakuwa ni rahisi kwa sababu unapunguza 7,500, kwa sababu unapunguza 7,500 ambayo ni ushuru wa ambao ni kodi ya serikali kuu hailipwi. Lakini hilo ni kinyume cha sheria. Nafikiri watu wa bodi wapo watawasimamia pamoja na wizara, mwisho wasiliana na wizara na idara husika ili waweze kusimamia hilo. Kama mifugo yote, hata kama anachinjia, atachinjia wapi, lakini awe anachinja kwenye au analipa kodi. Kwa sababu serikali kuu inapata kodi kwenye mifugo inapoenda kwenye secondary market, yani mnada wa pili ambao mmoja uko hapa Kizota hapa. Ndio otherwise kwa katika huku chini inachukua halmashauri. Kwa hiyo unapochinjia mnadani, unapochinjia ni kama serikali kuu inakosa mapato. Tuko unajua Mheshimiwa Rais anavyokazana kuhusu kupata watu kulipa kodi, unakuwa umevunja sheria. Inaenda hivyo hivyo, maana kuna reli mpaka inakuja kupakia kwenye gari, nyama haijagusana na sakafu. Huko mabuchani hatujui kitu, tunahakikisha usalama hapa kwamba inatakiwa zile process zinatakiwa zote, damu itoke mpaka ishe, yote tunafanya.
Kuhakikisha wanapata huduma ya uchinjaji kwenye maeneo yaliyosajiliwa, ambapo mojawapo ni katika machinjio kuu ya Dodoma iliyokuwa zamani ikifahamika kama machinjio ya TMC. Machinjio hiyo imekaguliwa na Bodi ya Nyama na tumejiridhisha kwamba ni machinjio ambayo imekidhi viwango na inaweza kutoa huduma hiyo ambayo kwa kweli tutahakikisha tunaendelea kulinda afya na usalama wa walaji wetu. Kwa hiyo nitoe rai kwa wafanyabiashara wote nchini kuhakikisha kwamba wanazingatia sheria hizo zilizowekwa na serikali ili tuweze kuzalisha nyama bora na salama.
Kupitia hao.
Operation imefanyika ndani ya wiki mbili.
Tangu tarehe 16 mwezi wa kwanza, na zaidi ya wafanyabiashara 25 wameweza kukamatwa kwa makosa mbalimbali ya biashara hiyo kinyume na sheria, na wamepigwa faini za viwango tofauti tofauti, lakini zaidi ya shilingi milioni 5 zimekusanywa katika operesheni hii ambayo lengo lake lilikuwa ni kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanatekeleza matakwa ya kisheria. Lakini vile vile zaidi ya kilogramu 1500, tani 1.5 zimeweza kuteketezwa kwa baada ya kukutwa kwamba hazijakidhi vigezo na wanyama wamechinjwa bila ukaguzi kufanyika. Lakini jambo jingine ni kuhusu kufungwa kwa makaro ambayo yamekuwa yakitumika kinyume na sheria. Makaro zaidi ya 6 yamefungwa ambayo ni Mtyuka, Ng'ong'ona, Ihumwa, Msalato, Nala pamoja na Veyula. Makaro haya yalikaguliwa na bodi na kujiridhisha kwamba yalikuwa hayajakidhi vigezo vya kisheria na vya kuweza kufanya shughuli za uchinjaji. Hivyo bodi iliweza kusitisha shughuli za uchinjaji katika maeneo hayo mpaka hapo ambapo wadau wataweza kufanya ukarabati na kuboresha maeneo hayo ili yaweze kufaa kwa matumizi ya uchinjaji. Hii operation ni nchi nzima, lakini tumeanza na Dodoma kwa sababu imeonekana tatizo kubwa la uchinjaji holela liko katika mkoa huu wa Dodoma. Kwa hiyo tumeweka nguvu zaidi kwenye mkoa wa Dodoma, lakini hii operation itafanyika nchi nzima na ni operation ambayo itakuwa ni endelevu. Sisi tumekuwa pia tukitoa elimu kwa wadau, na mnamo tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2019 tuliweza kukutana na wafanyabiashara wote wa jiji la Dodoma kuwaelimisha juu ya namna gani wazingatie sheria katika uzalishaji wa nyama, na tukakubaliana kwamba watahakikisha wanazingatia taratibu hizo, na baada ya muda sisi tukaanza operesheni hiyo kuhakikisha kwamba sasa tuone namna gani utekelezaji wa maelekezo ambayo tuliyatoa umefanyika. Operesheni hii kama nilivyosema itakuwa ni endelevu na mpaka pale tutakapojiridhisha kwamba sasa shughuli za uchinjaji holela zimekoma, na ndipo sasa operation itaisha, lakini kwa sasa operation itakuwa ni endelevu.
Anaitwa Shabani Isa, ni mdau wa nyama katika machinjio ya serikali ya Kizota Abattoir. Kwa kweli huduma sasa hivi tunaona kidogo zimeboreshwa kidogo, uchinjaji umekuwa afadhali kulikoni hapo nyuma. Uchinjaji kidogo ulikuwa unayumba yumba. Kwa hiyo sasa hivi uchinjaji wetu umekaa vizuri. Tunashauri wafanyabiashara wote waje hapa tuchinje nyama, tuwe pamoja. Kwa usafi hapa ni penyewe, kwa kila kitu hapa panaongoza. Wale waliokuwa wamechukua machinjio, hao TMC ambao walikuwa wanamiliki hii machinjio, kidogo tulikuwa tunavutana na sisi wafanyabiashara, tulikuwa hatukai hata pamoja tukaongea tukawaeleza shida zetu, lakini uongozi uliokuja sasa hivi at least tunaonana hadi na meneja, yaani viongozi angalau walioteuliwa sasa hivi wanakuja, mnakaa nao chini, mnawaambia kero zenu, wanawasikia na nyinyi wanalifanyia kazi, kidogo tunaenda pamoja.
Hivi machinjio imebadilika system. System imekuwa ya kasi kuliko zamani, hali imekuwa nzuri, vifaa, mashine zilikuwa zimekufa, wameanza kuzitengeneza ziko vizuri, na nyama wanachinja kwa wakati kuliko zamani, na wafanyakazi wameongeza vibarua, angalau bado hawajaajiri wafanyakazi.
Mimi naitwa Dr. Meljo Mariki kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ni daktari mkuu na msimamizi wa kitengo cha ukaguzi wa nyama katika machinjio zilizoko Dodoma, hasa machinjio zinazosafirisha nyama nchi za nje. Kikubwa hasa ambacho tunajivunia kwenye machinjio kama hii ya kisasa ni uwepo wa wataalamu wa kutosha wa kukagua nyama na facilities au vifaa na vitu maalum ambavyo vinaweza vikahendo wanyama wale ambao wataonekana kwamba wana magonjwa, tofauti na sehemu zingine ambazo hakuna facilities kama hizo. Kwa maana ya kwamba usalama wa nyama yenyewe na usalama wa mazingira unakuwa ni wa uhakika kabisa na ni wa kutosha kwa sababu ya zile facilities zilizoko kwenye machinjio hii. Kwa hiyo kikubwa hasa tunachoweza kuwashauri wananchi, hasa wakazi wa Dodoma, ni kwamba wajitahidi kuleta mifugo yao kwenye machinjio ya kisasa kama hii, kwa sababu mwisho wa siku tutaweza kudhibiti magonjwa na tukazuia pia mazingira yasichafuliwe na magonjwa na vitu vingine ambavyo havifai ambavyo vinatokana na wanyama ambao wanaonekana kwamba Wana matatizo kama ya magonjwa. Na ikumbuke kwamba asilimia takriban 75 ya magonjwa yanayowapata binadamu yanatokana aidha na wanyama. Na kitaalamu haya magonjwa tunaita ni zoonosis, yani yale magonjwa ambayo yanatoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu. Kwa mfano TB, kuna brucella na magonjwa mengine ya virus. Na kama tunavyofahamu sasa hivi kuna mlipuko wa magonjwa kama ule ugonjwa wa corona huko China. Tunaambiwa kabisa ni magonjwa ambayo yametoka kwa wanyama na magonjwa mengine mengi. Na kitu ambacho pia ningependa wananchi wafahamu ni kwamba utakapokula nyama sio kwamba utaumwa saa hiyo hiyo. Kuna magonjwa mengine yanachukua hata mwezi mzima au hata zaidi mpaka kuja kuonyesha dalili. Kwa hiyo watu wengine wanaweza wasiweze kulinki moja kwa moja kati ya nyama aliyokula na ule ugonjwa alioupata. Hiyo tunaita ni incubation period, tangu ulivyopata maambukizi mpaka ugonjwa unapokuja kuonekana. Kwa hiyo sisi kama wataalamu na kama serikali tunawashauri wananchi waweze kuleta mifugo yao kwenye facility kama hizi ambayo imejengwa na serikali, ambayo ina uwezo wa kutoa nyama ambayo ni safi na ni salama na ni bora kwa ajili ya walaji. Kwa mfano kama jana tumeweza kukagua na kuikuta ng'ombe moja yenye nyama kilo 200 ilikuwa na TB, na hiyo nyama tuliweza kuiteketeza. Sasa imagine nyama kama hii ingechinjwa mtaani mahali ambapo hakuna wataalamu, nyama ya kilo 200 inaweza kaliwa na zaidi ya watu 800, 1000. Ina maana hao watu wangeweza kupata maambukizi ya TB. Na ule ugonjwa hauoneshi siku hiyo hiyo wala kesho yake, inachukua muda. Kwa hiyo mpaka unapokuja kujigundua kwamba ulikuwa na TB, wala hutaweza kuja kulinki kwamba nyama niliyokula labda tarehe 20 mwezi wa kwanza ndio ilikuja kunisababishia TB hii ambayo naonekana nayo mwezi wa tatu. Kwa hiyo tunaomba sana serikali na vyombo vyote viweze kuwa pamoja na wataalam na facility kama hizi ili tuweze kuwalinda na kuwakinga na wananchi wetu dhidi ya magonjwa mbalimbali.